Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo hii siku ya leo ama kwa hii video tunataka kuweza kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na Afrika, ambapo tunajua kuwa uchaguzi wa mwenyekiti wa AU utakuwa ukifanyika Februari tarehe 25, ambapo kuna wagombea wengi wameweza kujitokeza, but kuna wagombea wawili wakuu ndio watakuwa ndio wanapigiwa upato, mmoja wao atakuwa akijaribu kushinda hicho kiti. So hao wagombea wakuu ni pamoja na Raila Odinga kutoka Kenya, alafu pia kuna mgombea mkuu kutoka Djibouti ambaye atakuwa aking'ang'ana na Raila Odinga ambaye anajulikana kama Mohamed Ali Yusuf kutoka Djibouti. So hao wawili ndio wagombea wakuu wenye huenda mmoja wao aweze kushinda hicho kiti cha AU. Na kwa hii video tunataka tuweze kuangalia nchi saba zenye zimeweza kuzuiliwa, hazijakuwa zikiparticipate kwa mambo ya AU. Kama kuna mazungumzo yoyote kuhusiana na AU, hii nchi saba hazijakuwa zikihusishwa kwa mipango yoyote ndani ya AU. So hizo nchi ziliweza kufungiwa, na baadhi ya hizo nchi zinaongea Kifrench na kuna nchi zingine pia baadhi yao haziongei Kifrench. Nchi mbili peke yake haziongei Kifrench, but nchi zingine tano zinaongea Kifrench. So tunataka tuweze kuangazia hizo nchi tuweze kujua ni kwa nini, masaibu gani iliweza kuwakuta mpaka wakaweza kuwa ban, waweze kuhusishwa kwa mipango yote ya AU. Na kulingana na sheria za AU, Article 30 inaweza kusema vizuri kuwa kama kuna nchi iko na migogoro ama hiyo nchi labda ikuchaguliwa kulingana na katiba ya hiyo nchi ama sheria za hiyo nchi, na pia vile vile kama kuna mapinduzi yote ya kijeshi iliweza kufanyika kwa hiyo nchi, bila shaka hizo nchi kulingana na hiyo Article 30 wanaibania hiyo nchi kabisa, haiwezi kuhusishwa kwa mipango yote ya AU. Na kama tunavyojua hapa Afrika kuna nchi mingi sana zimekuwa na mapinduzi ya kijeshi. Hiyo ndio the biggest problem yenye huenda kama Raila Odinga ama Mohamed Yusuf kuja achaguliwe kwa kukuwa mwenyekiti wa AU, bila shaka hiyo ndio first challenge yenye atakuwa akikabiliana nayo, kwa sababu hiyo akiingia tu kwa ofisi hivi, hiyo ndio jambo la kwanza inafaa aanze kukabiliana nayo kuhusiana na janga lenye limekumba Afrika, ambapo majeshi ama jeshi wanafanya mageuzi ama mapinduzi kwa hizo serikali za Afrika, kwa sababu kwa hizi miaka 3 tumeshuhudia hapa Afrika kumekuwa na mapinduzi mengi sana ya kijeshi, na hiyo ndio shida, ndio imekuwa changamoto sana kwa hizi nchi yenye imefanya mpaka saizi hizo nchi saba baadhi yao hawawezi ku participate kwa mambo ya AU kwa sababu ya mapinduzi ya kijeshi. So hiyo ndio changamoto itakuwa ikiface kama ni Raila Odinga ama Mohamed Yusuf kama atachaguliwa, hiyo ndio kazi inamngoja kwa ofisi. Na kama kuna nchi fulani imeweza kufanya nini, imeweza kuwa na mapinduzi ya kijeshi, hiyo nchi automatic hairuhusiwi kupiga kura kulingana na hiyo Article 30 ya sheria za AU. Kama kuna mapinduzi ndio hivyo, wanazuiliwa hivyo hivyo na hawezi kupiga kura. Na hiyo ndio changamoto imekuwa kwa hizi nchi mpaka imefanya AU wakipiga kura Februari, basi bila shaka hizo nchi zimefungiwa nje, hazitakuwa za kuweza kuparticipate kwa upigaji kura pale AU. So tunataka tuweze kuangazia hizo manchi saba zenye haziruhusiwi kuweza kupiga kura Februari kuchagua chairperson wa AU. Na kabla tuangalie hizo nchi, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza umetazama hii video ama hii channel, na kuomba please chukua muda wako subscribe kwa hii channel hapo. Kisha baada ya hapo na kuomba uweze ku watch hii video hadi mwisho. Na kikubwa zaidi pia na kuomba tafadhali like hii video. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kufanya ya kusupport hii channel. Na wale ambao wameweza kufanya haya yote, nataka tu kuwashukuru, Mungu aweze kuwabariki, kwa sababu nimeona support yenu, kutusupport kwa hii channel imekuwa ikifanya vizuri zaidi kutokana na support yenu. So naomba mfanye haya yote na Mungu aweze kuwabariki. So tukijaribu kuangalia hizo nchi saba zenye haziruhusiwi kupiga kura kwa kukua labda na mageuzi ya jeshi ama labda kukua na hizo nchi kuonesha demokrasi, kwa sababu pia kama nchi haina demokrasi, bila shaka pia hiyo sheria ya Article 30 inabania hiyo nchi kuweza kufanya nini, kuparticipate kwa anything yenye inahusiana na AU. So nchi ya kwanza yenye haitakuwa ikipiga kura Februari pale AU, nchi ya kwanza ni Burkina Faso, ndio nchi ya kwanza ambayo haitakuwa ikiparticipate kule kwa upigaji kura. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule walikuwa na migogoro Kisha baada ya hapo jeshi ikakuja ikafanya mapinduzi. Wakati ilifanya mapinduzi, ambapo rais wa hiyo nchi wa sasa hivi anaitwa Ibrahim Traore. So Ibrahim Traore ndio rais wa hiyo nchi baada ya kufanya mapinduzi. So kutokana na hiyo mapinduzi peke yake imezuia hiyo nchi haiparticipate kwa anything, especially kwa voting pale AU. So hiyo nchi ni ya kwanza, Burkina Faso. Then tukiangalia nchi ya pili yenye haitakuwa ikiparticipate kwa upigaji kura pale AU ni Niger. Niger pia ni nchi nyingine ya pili ambayo itakuwa ikijaribu kupiga kura kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kulikuwa na mapinduzi ya jeshi. Jeshi waliweza kufanya mapinduzi kule, na rais wa kule ambaye alikuwa anaitwa, huyo rais ndiye aliweza kuondolewa mamlakani, rais wa Niger ambapo alikuwa anaitwa Mohamed Bazoum. Mohamed Bazoum aliweza kuondolewa na jeshi mamlakani. Then vile jeshi waliweza kuchukua mamlaka, wakaweza kumchukua Rais Bazoum, wakaweza kumfunga korokoroni ama wakaweza kumfunga jela. So wakati walimfunga jela mpaka saizi Bazoum hajai toka jela. Tumeona hata muungano wa ECOWAS wameweza kuingilia kati na kuweza kuomba jeshi waweze kumwachilia huyo Rais Bazoum. Then kisha wakishamwachilia hivyo, wakuja waunde serikali ya mpito. Wakiunda serikali ya mpito, then ihudumu kwa muda fulani mpaka uchaguzi mwingine mpya ufanyike. Kwa sababu kama tayari hiyo nchi, kama nchi imetokea na mapinduzi ya kijeshi, then inamaanisha hiyo serikali haijachaguliwa kihalali, hata kama kuna president huko anaongoza, but kulingana na sheria za AU inafaa wapige kura, wakishapiga kura mshindi apatikane. Lakini sasa kama jeshi ndio walichukua, then inamaanisha hiyo serikali haiyuko kisheria na haitambuliki kwa sheria za AU. So huyo Rais Bazoum alishikwa baada ya kufanyika mapinduzi kule, akafungwa jela mpaka saizi. ECOWAS wameingilia kati, wamejaribu lakini imekuwa ni vigumu. So Niger haitakuwa ikiparticipate kwa uchaguzi pale AU. Nchi ya tatu ni Guinea. Guinea pia haitakuwa ikiparticipate kwa uchaguzi pale AU Februari. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu pia bado ya jeshi iliweza kufanya mapinduzi kule Niger. Wakati walifanya mapinduzi, so hiyo inamaanisha kwa sheria za AU pia hiyo serikali haitambuliki, hata kama iko na rais na mambo inaendelea kule, pia hiyo haitambuliki kwa sababu walifanya mapinduzi ya kijeshi na wakaweza kutoa yule rais mwenye alikuweko. Then nchi ya nne ni nchi ya Sudan, majirani wetu hapa. Sudan kule kumekuwa na migogoro kule na watu wengi wameweza kukufa zaidi. Baada ya mapinduzi pia ilifanyika kule, then saizi migogoro yenyewe iko ni kuhusiana na general wawili wanapigana. Huyu general anataka mamlaka, au general mwingine huyu pia anataka mamlaka. So kumekuwa huko na machafuzi kwa hiyo nchi, watu wamepigana, watu wameuawa. Au huko hakujakuwa na amani kwa hizi miaka karibu miaka mitatu, miaka minne, hakujakuwa na amani kule Sudan kwa sababu ya majenerali wawili wanapigania mamlaka. So kutokana na hiyo hakuna stability kule Sudan. So kutokana na hiyo pia Sudan haitakuwa ikiparticipate kwa upigaji kura pale AU, ambapo hiyo ni nchi ya nne. Then nchi nyingine ya tano yenye itakuwa ikiweza kuparticipate kwa election ya AU Februari ni nchi ya Mali. Mali kama tunavyojua pia kulikuwa na mapinduzi ya kijeshi. Jeshi waliweza kufanya mapinduzi kule Mali na ikaleta maafa mengi zaidi kule Mali. So kutokana na hiyo pia bado inabania hiyo nchi haiwezi kufanya nini? Kuparticipate kwa election. Hata kama kuna rais huko, bila shaka huyo rais atambuliki kwa sheria za AU. So kutokana na hiyo nchi ya Mali pia haitakuwa ikiparticipate kwa uchaguzi wa AU. Kisha nchi ya sita yenye itakuwa ikiweza kuparticipate kwa election pale AU ni nchi ya Gabon. Gabon pia vile kama tunavyojua iko Central Africa. Nchi ya Gabon iko Central Africa. So kutokana na hiyo nchi pia mapinduzi ya kijeshi iliweza kufanyika kule. Alafu jeshi wakaweza kumuondoa ule rais mwenye alikuwa, jeshi ikashikilia mamlaka. Na wakati ilishikilia mamlaka pia bado maafa ilitokea kule. Kukawa na vurugu kule Gabon. Na kutokana na hiyo pia bado haitakuwa ikipata nafasi ya kuweza ama president wao hatakuwa na nafasi ya kupiga kura pale AU. Kwa sababu rais huko wakati walikuja kufanya mageuzi, rais huko alikuwa anaitwa Ali Bongo. So huyo Ali Bongo alikuwa, I think baba yake pia alikuwa president, then yeye kijana yake akakuja akashikilia huyo Ali Bongo. Na huyo Ali Bongo alikuwa kama vile tunavyojua alikuwa mlemavu. Huyo rais Ali Bongo alikuwa mlemavu. Then baada ya hapo aliamka asubuhi hivi akapata jeshi washachukua mamlaka, Wakamchukua, wakamshika, wakamzuilia. Na huyo Ali Bongo aliweza kuteta sana mpaka akaweza kusema watu mshout ama mpige makelele kabisa mpaka dunia mzima wajue kuwa mapinduzi ya kijeshi imeweza kufanyika kwa hiyo nchi ya Gabon. So huyo rais alikuwa na haya ya kusema, hebu tumsikize.
I'm to send a message to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise. For the people here have arrested me. I don't know what's going on. So I'm calling you to make noise, to make noise.
So hivyo ndio Ali Bongo aliweza kusema, aliweza kuteta sana mpaka sijui issue ilifikia wapi, but mapinduzi ya kijeshi iliweza kufanyika kwa hiyo nchi. Then nchi ya saba na ya mwisho yenye haitakuwa ikiweza kuparticipate kwa election ya February pale AU ni nchi ya Benin. Benin kule kesi yake ni different na hizi makesi zingine, ambapo hizi nchi zingine sita tumeweza kuona huko kulikuwa na mapinduzi ya kijeshi, but Benin kesi yake ni different, kesi yake ni unique. Kwa sababu gani huko Benin rais wao atakuwa akiparticipate kwa election ya AU February? Ni kwa sababu hiyo nchi iliweza kubaniwa ama iliweza kuzuiliwa na sheria za AU, na rais wao atakuwa akiparticipate kwa election kwa sababu hiyo nchi hakuna demokrasia. Demokrasia hakuna kwa hiyo nchi. Hiyo nchi wanaongoza kimabavu, rais wa huko anaongoza kimabavu. Rais wa huko hakuna, kama hapa Kenya tuko na sheria ya kujieleza, kule hakuna mambo kama hiyo. Huko wafuati sheria, hakuna mambo ya kujieleza. Wapinzani wakijaribu tu kuinua sauti yao hivi wanashikwa, wanawekwa korokoroni hivyo. Pia huko kuna mauaji, huko pia wanawake wanapitia tabu nyingi zaidi. So hiyo nchi ukijaribu kuangalia uongozi wao si uongozi wa kufurahisha kabisa. Hiyo nchi ya Benin, uongozi wa huko yani president huko anaongoza kiumla, hakuna demokrasia huko kabisa, afadhali hapa Kenya. So kutokana na hiyo madhila yenye wananchi wa Benin wanapitia, ndiposa sasa AU waliona ni vizuri kama hiyo nchi wataweza kuisuspend kwa anything yenye inahusiana na AU mpaka wafanye mbili tatu kurekebisha mambo kama hayo, walete demokrasia, kwa sababu huko inafika mahali mpaka election huko haifanyiki kama ni hakuna haki ya wapigaji kura kule Benin. So wakaona heri wa suspend mpaka wenyewe warudishe mambo iwe kawaida, sheria na katiba ifuatwe, ndiposa wataweza kurudishwa kuweza kuparticipate kwa mipango na mipango ya pale AU. So kutokana na hiyo itakuwa iki participate kwa election February, sababu huko watu wanashikwa ovyo ovyo. Ndiposa Raila Odinga aliweza, kwa sababu Raila Odinga last week aliweza kuwa huko, alikuwa kule Ethiopia, kulikuwa na sherehe fulani kule Ethiopia. So ambassador wa Benin aliweza kukutana na Raila Odinga kule Ethiopia na wakaweza kukuwa na kikao na yeye na wakaweza kuzungumzia mambo mengi yenye inakumba hiyo nchi ya AU. Walikuwa na yeye na mazungumzo ya kina, na inaaminika kuwa ambassador wa Benin alijaribu labda kuelezea Raila Odinga kuhusiana na masaibu yenye inakumba watu wa Benin kule, na labda Raila alimwahidi kuwa atakuwa akifanya mbili tatu ili kujaribu kurudisha hiyo nchi kwa kuweza kuparticipate kwa mipango pale AU. So ukijaribu kuangalia issue ya Benin, kama vile nilivyosema ni issue ya unique, ni issue yenye wanaweza kutatua iwapo kama viongozi watakaa pamoja na kuweza kuongea, ni issue yenye inaweza tatulika, sio kama nchi zingine zenye zimekuwa na mapinduzi ya kijeshi. So issue ya Benin inaweza kutatulika, ni issue yenye hata wanaweza tatua before tuende kwa election February. Au viongozi wanaweza kaa kwa hii muda mchache yenye imebaki na waweze kutafuta solution. Baada ya hapo watarudishwa na waweze kufanya kuhusika kwa kuvote pale AU. So hiyo ni issue inaweza tatulika, ndiposa labda huyu ambassador wa Benin aliweza kukutana na Raila Odinga kuweza kufanya mazungumzo. So ukijaribu kuangalia hizo ndio nchi saba zenye hazitakuwa zikiparticipate kwa election pale AU. Sijui unaweza sema nini, lakini ndio uchambuzi wa Gumzo News TV. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.